Hallelujah, glory to God. Bwana Yesu asifiwe mwanamke. Bwana Yesu asifiwe jeshi kubwa, jeshi la mtu mmoja kama watu 1,000. Hey, yani mwanamke, jivunie kuwa mwanamke. Jivunie, yani wewe ni a special, unasema special edition yani. Hey, usijiache kwamba yani wewe ni, si unajua hizi simu inatoka sijui S1, S2, S3 Pro Max sijui nini ya mwaka 2012, ya mwaka 2016, ingine mpaka zingine zinaitwa future, yani simu za baadaye. Haleluya, Bwana asifiwe. Sasa sisi kama wanawake hatutakiwi kubaki sisi eti ni sijui ya mwaka 2012, sijui ya mwaka, yani sisi tunatakiwa tuwe future. Future edition inaitwa hiyo. Yani sisi ni wa mbeleni. Bwana asifiwe. Na Biblia imesema hivyo. Yani mambo yako wewe ni ya, yani yamepangwa mpaka kizazi cha 5, kizazi cha 1000, si mambo ushayapanga. Wewe ni future. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nawapenda sana. Ni mimi mwalimu wako Ufoo Kassa George Mrs. Ninakuingiza kwa kutumia maarifa kuingia katika kumiliki, kutawala, na kutiisha. Bwana Yesu asifiwe kwenye kila eneo la maisha yako. Haleluya. Kwenye ndoa yako. Napenda sana, yani nampenda sana huyu Yesu. Yani ukijitambua, ukijigundua, ukijijua, ukikaa na Mungu sawa sawa, mkawa mnaenda pamoja, aisee, hatari fire. Yani Allah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaendelea katika mfululizo wa masomo yetu haya ya program hii ya kung'oa na kukomesha kabisa michepuko kwenye ndoa zetu. Haleluya. Napenda sana hii. Hii kitu imekaa vizuri mno. Kichwa cha somo letu la leo kinasema mke usivae mavazi ya mume. Mke usivae mavazi ya mume. Mavazi yanatambulisha huyu mtu anafanya nini. Mavazi yanatambulisha huduma ya huyu mtu. Mavazi yanatambulisha, kwa mfano, kwa kipindi fulani huyu mtu ni mtu anafanya nini kwa sasa hivi. Kwa mfano, mwanafunzi, tunajua kwamba ukikutana na mtu amevaa mavazi fulani, unajua huyu ni mwanafunzi wa shule. Bwana Yesu asifiwe. Ukikutana na mtu amevaa mavazi fulani, unasema huyu ni mwanamke. Ukikutana na mtu amevaa mavazi fulani, unasema huyu ni mwanaume. Haleluya. Ukikutana na mtu amevaa mavazi fulani, unasema huyu ni polisi, huyu ni mwanajeshi, huyu ni daktari, huyu ni nesi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mavazi kwa sehemu nyingi yametumika kutambulisha huyu mtu anafanya nini au huyu mtu ni nani. Hapa katika hii kumbukumbu, katika Mwanzo, katika Kumbukumbu la Torati 22 mstari ule wa 5, Biblia inasema au Mungu anasema, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni chukizo kwa Bwana Mungu wako. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu, ni Mungu wa majukumu, ni Mungu wa mpangilio, na anapenda sana mpangilio. Ndio maana ukisoma katika Biblia yako ya Kiingereza utaona kwamba pale mwanzo dunia ilikuwa haina mpangilio, wanaita order, kulikuwa hakuna mpangilio. Kwa hiyo Mungu akaleta mpangilio, bahari kaa kule, nchi kavu kaa kule, Ndege kaa kule, binadamu kaa hapa, wanyama kaeni kule, samaki kaeni kule. Mpangilio, utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya hivi, mpangilio. Na Mungu katika ndoa ameweka mpangilio wa majukumu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke utafanya 1 2 3, mwanaume utafanya 1 2. Sasa basi, kumekuwa na mkanganyiko. Unakuta mke anafanya majukumu ya mume. Haleluya. Na anaona labda ni sawa au huu ndo mpango wa Mungu. Na kuambia leo ya kwamba hiyo si sawa wala huo sio mpango wa Mungu. Kwamba wewe kama mke ufanye majukumu ya mwanaume, ya mume. Kwa hiyo unakuta ndoa haina utaratibu. Mambo ni shagala bagala. Na Mungu anasema hilo ni chukizo. Yani inanichukiza kwa sababu gani? Kwa sababu ndoa ni taswira ya Kristo na kanisa. Sawa? Ndoa ni taswira ya Kristo na kanisa. Na Kristo ana majukumu yake ambayo analifanyia kanisa. Na kanisa lina majukumu yake ambalo linamfanyia Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mke kama kanisa akitaka kufanya majukumu ya Kristo, umeona hiyo inakuwa kuna mvurugano. Kwa mfano, Biblia inasema enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Kristo. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Lakini utakuta sasa hivi mwanamke ndo anampenda mwanaume. Unaona hiyo? Yaani mke ndo anampenda mume, alafu mume hana hata time. Inakuwa ni shida, inakuwa ni tatizo. Tumekuwa kama hatuna utaratibu, maisha yetu yako ovyo ovyo, tuko shagala bagala, hatujitambui, hatujielewi, hatujui sisi ni nani, haujui unachopaswa kufanya, haujui, yani ni tuko kama tumevurugwa na tumezinguliwa, sio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe kama mke kwenye ndoa, Mungu ameweka utaratibu, ameweka majukumu ya mwanaume na majukumu ya mwanamke. Kuvaa vazi la mwanaume ni kufanya majukumu au zile kazi ambazo mwanaume amepewa na Mungu. Na tunaona hapa katika kitabu hichi cha Mwanzo. Tutasoma hapo Mwanzo 2 kabla ya anguko 15. Biblia inasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu ambaye kumbuka alikuwa ni Adam, Hawa ajaja bado, akamweka katika bustani Eden ailime na kuitunza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukija hapa tena kwenye Mwanzo 3 baada ya anguko, Biblia inasema Mwanzo 3:17, akamwambia Adam, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikasema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na kiiba na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo kwa hiyo ulitwaliwa. Kwa maana umavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jukumu la mwanaume ni kutoa jasho kwa ajili ya chakula chake na familia yake. Lakini sasa hivi unakuta sasa sisi wanawake sasa unakuta unatoa jasho nyumbani, unafanya majukumu karibu ya mwanaume. Yani of course majukumu ya mwanaume ukisoma hapa alinaeleza ni kama majukumu kapewa mawili. Kula chakula kwa uchungu, yani kufanya kazi kwa uchungu na kupata chakula, Na pia ukienda kwa jukumu la mwanamke anasema atakutawala, kumtawala mke wake. Lakini of course haya, hili ni baada ya anguko, kwa hiyo hii ni laana. Ni nje ya bustani. Yesu alikuja ameturudisha ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi na wewe kama mke, sisi ni wasaidizi. Unasaidia pale ambapo kuna upungufu. Lakini sasa sio kwamba wewe kama mke au mimi kama mke ndo nafanya majukumu yote. Nalisha, natoka majasho kwa uchungu, na hivi. Hapana. Huo sio mpango wa Mungu. Hapo hakuna mpango. Hapo hakuna oda. Bwana asifiwe. Wewe kama mke, kama utafanya, unafanya kwa kusaidia. Kwa maana ya kwamba kwa mfano tunataka kusema unasaidia. Kwa mfano asilimia, tuseme mahitaji, tuseme majukumu ya mume tuyachukulie kama ni 100%. Kwa hiyo sasa yale majukumu ya mume wewe unafanya labda 90%. Unafanya 10%, yeye anafanya 90%. Na asilimia anayofanya mwanamke ni ile asilimia ambayo ni soft. Soft, eh? Unaweza kusema soft. Asilimia ile ambayo ni ya laini. Ukisoma kwenye Biblia tunaona kwamba pale yule mwanamke alikuwa ni mwanamke mwenye hekima, mwanamke mwenye yani unakuwa unashauri. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa unashauri na hata katika utendaji unatenda kidogo, lakini sehemu kubwa ya majukumu ya kutoka jasho na kuotewa miiba na kutafuta chakula cha kwake na cha familia, hilo ni jukumu la mwanaume, nje ya bustani na ndani ya bustani, kabla ya anguko na baada ya anguko. Bwana asifiwe. Ukiangalia kwamba wakati Mungu amemleta Hawa sasa. Kwa hiyo ina maana kabla Hawa hajaja, ina maana hatuwezi kusema, lakini ina maana yale majukumu ya kuzaa ambayo tuko nayo mpaka leo, ina maana ingebidi afanye Adam. Majukumu ya kulea watoto ingebidi afanye Adam. Kwa hiyo alikuja mke kumsaidia kwa maana kwamba kuna majukumu ambayo mwanamke alipewa, ambayo pale tunaona ni tukisoma pale kuzaa, pia sisi tunalea na tunafundisha watoto. Na wakati mume yuko huko nje, na kama tungezungumzia labda huko shambani, yuko huko wapi anapambana, sisi tuko hapa nyumbani tunafanya nini? Tunalea watoto na nini. Lakini sasa hiyo maisha yalivyoenda ikawa imebadilika kwamba ile hali ya kutawaliwa ikawa ni ya kunyanyasa sana. Kwa hiyo unakuta wanawake, mke akawa anateseka, na unaweza ukaona hata wewe kwenye ndoa yako unateseka. Kama huna kipato ndo kwa kweli hali ni mbaya zaidi, huna tumaini, huna nini, unapata shida. Lakini unaweza kusema labda hata ningekuwa na kipato ningekuwa katika hali fulani bora zaidi. Sisemi kwamba mwanamke usifanye kazi, sisemi kwamba mwanamke ukae hivi hivi. Unielewe kwamba iwe kwenye akili yako na moyo wako ya kwamba haya, hili na hili ni jukumu la huyu mume, ni jukumu la mume wangu. Kwa hiyo sasa mimi ninachotakiwa kufanya ni kusaidia pale penye mapungufu kwa asilimia fulani, 10, 15, hata 20 sio mbaya. Lakini sio sasa wewe unafanya 90%, yeye anafanya 10%. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu huo uwezo Mungu amewapa. Mungu alipomwambia Adam kwamba hapa hii bustani ya Eden uilime uifanye nini, uitunze, huo uwezo amempa. Umeelewa? Huo uwezo anao mkubwa mkubwa sana kuliko sisi wote wanawake. Yaani uwezo wa mwanaume kutengeneza mali na kutoa jasho ni mkubwa sana kuzidi sisi wa kwetu wanawake, kwa sababu wao kimsingi huo uwezo ndo wamepewa wao.
Yaani naweza kusema wamekuwa enabled au wamewezeshwa kwa sababu ni jukumu lao. Kwa hiyo hata sisi tunapofanya ni kama tunafanya kidogo kwa kusaidia, lakini kimsingi sio jukumu letu kimpangilio, kiuumbaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui ninaeleweka, sijui tunaelewana. Kwa hiyo basi, kwa sababu huyu mume hilo jukumu kapewa na Mungu na amewezeshwa kulifanya, mimi na wewe kama mke tunatakiwa tujue ya kwamba huo uwezo huyu mwanaume anao, na inawezekana, unajua kuna wanasema disabled enabled. Pale Adam na Hawa walipokula lile tunda, utukufu wa Mungu uliondoka. Kwa hiyo vitu vingi vilikuwa disabled. Naelewa. Vitu vingi vilikuwa havifanyi kazi. Kwa hiyo hata ule uwezo ukawa ni kama haufanyi kazi, upo tu. Lakini tunapookoka sasa tunarudi pale pale. Lakini huo uwezo unaweza ukafanya nini? Ukawa enabled. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe kama mke, iwe kwenye moyo wako na kwenye ufahamu wako ya kwamba haya majukumu ya chakula, ya mavazi, ya malazi, ya kuweka Biblia inasema katika Mithali 19 kwamba baba mwema huachia wana wa wanawe nyumba na mali. Hilo ni jukumu lake kimsingi, japo na sisi tunaweza kuujenga huo uwezo, unaweza ukajenga, lakini na hiyo ni topic nyingine. Lakini wewe kama mke uliyeolewa lazima ujue kwamba hayo ni majukumu ya mume wangu, na ni kwa vipi mimi nitakaa na Mungu vizuri ili uwezo huo uwezeshwe ndani ya huyu mwanaume. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usijitutumue ukajitoa sadaka ili kufanya majukumu ya mwanaume. Haimfurahishi Mungu. Yaani Mungu anasema hiyo ni chukizo kwa wewe mwanamke kufanya majukumu, kwa sababu unaiharibu ile, kwa sababu Mungu ametuumba kwa sura yetu na kwa sura yake na mfano wake. Unauharibu ule mfano wake wa Kristo na kanisa, kwa sababu ule umewekwa huko vile. Kristo analipenda kanisa, analifia, ni kitu chake cha thamani kanisa. Na sisi tunamtii Kristo, tunamtii sisi bibi harusi tunamtii Kristo. Kwa hiyo hiyo image kama wewe unafanya tofauti na hiyo huo mfano ambao Mungu anataka auone unafanyika kwenye ndoa yako, unaharibu hiyo mfano huu ambao Mungu anataka uonekane kwenye ndoa yako, ambapo mwanaume anasimama kama Kristo anavyosimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanamke usivae mavazi ya mke, mke usivae mavazi ya mume kwenye ndoa yako. Bwana asifiwe. Wewe ni msaidizi, unakaa pale kama msaidizi, na unahitaji hekima ya Mungu jinsi ya kuwa msaidizi anayemfaa mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui tunaelewana hapo. Kama hujaelewa utauliza, lakini mwanamke usivae mavazi ya mwanaume kwenye ndoa, kwa sababu kwanza sio jukumu lako, pili tunaharibu ile sura na mfano wa Mungu ambao ameweka kwa ajili ya Kristo na kanisa, kwamba kanisa lina majukumu yake na Kristo ana majukumu yake, mke na mume, bibi harusi na bwana harusi. Tutakwenda kuomba kwa ajili ya hili likapate kutokea katika ndoa zetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu na Baba yetu, tunatubu ya kwamba tumekukosea pale ambapo tulivaa mavazi ya mume.
Pale ambapo tulisimama na kufanya shughuli na kazi ambazo hazikuwa zinatuhusu na tumeharibu yule mpango wako, ule mpangilio wako. Baba, tusamehe, tunatubu, tunaacha. Tunakuhitaji Mungu, utusaidie, utupe hekima, utupe maarifa, utupe busara ya jinsi ambavyo tutakuwa mke, tutafanya majukumu ya mke kama msaidi, tutavaa vazi la mke, vazi la mwanamke, vazi la bibi harusi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunavua mavazi ya mume, tunavua mavazi ya mwanaume. Baba, tunavaa mavazi ya mke, tunavaa mavazi ya mwanamke kama ulivyokusudia pale mwanzo bustanini Edeni ulipomuumba mtu mke na mtu mume. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunavaa, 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 tunavaa mavazi ya mke, tunavaa mavazi ya mwanamke katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante kwa sababu unatusaidia, unatufariji, unatufundisha, unatutia moyo, unatuongoza, unatuonya, unatukanya, kwa sababu unatupenda, kwa sababu una mpango mwema kwa ajili ya maisha yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai tumeomba na tumepokea. Amen, amen, amen.